Kunisumbua tu. Mimi nina mawazo yangu hapa nilipo. Mkuu amesema nipeleke nyama, mpaka sasa hivi sijapeleka, alafu mtu anagonga. Usumbufu tu kwenye majumba ya watu. Yeah. Karibu we unayegonga, ingia, pita, mlango uko wazi. Kulikoni na jua lote hili eh? Eti mbona tunakurupushana? Karibu. Shikamoo mama, ila samahani kama nitakuwa nimekushtua mama. Haikuwa lengo langu kukushtua mama, ni bahati mbaya tu, lakini ndio maana nimegonga mama, kujua kwamba kuna mtu anakuja. Tafadhali mama, naomba unisamehe. Haya, pita ukae hapo. Mama, nimetoka shuleni kwa kina Catherine mama, lakini nimejaribu kuonana na mkuu kwa ajili ya kumwomba uhamisho wa mtoto. Mama mkuu amegoma mama, amesema Catherine yupo darasa la mitihani, hivyo hawezi kuhama. Unasema sasa itakuwaje? Eh? Niambie, itakuwaje? Mimi nitaweza kukaa peke yangu hapa? Namtaka mjukuu wangu haraka iwezekanavyo. Siwezi kukuelewa mimi. Kama umeshindwa kumleta mjukuu wangu hapa, basi hata wewe usikanyage hapa. Sitaki kukuona, ondoka, ondoka kabisa. Mama, mama, wewe ndio kuniambia hivyo mama? Mama, umefikia huko kweli? Kisa mjukuu tu. Kama ni mtu wa kukaa naye mama, nitajaribu kutafuta hata mfanyakazi, nitakuwa ninamlipa kwa mwezi mama. Mbona unafikia mbali mama? Yaani unavuka mipaka kabisa. Nakutafutia mfanyakazi mama, atakayekuwa anakutekea maji, kila kitu. Alo, nimesema sitaki. Mimi nataka mjukuu wangu tu. Huyo mfanyakazi mwingine wa nini sasa? Namtaka tu mjukuu wangu Kase. Au kwa sababu mwanangu hayupo ndio maana mnaniwekea kiburi? Unadhani Tomasi mwanangu angekuwepo ungekuwa unanisumbua hivyo? Sawa, we kama hutaki kunipa mjukuu wangu, baki naye. Sawa mama, mi naenda, tutaonana wakati mwingine.